Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina anaitwa Zainati Abedi.
Na shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Shuhuda ya kwanza, kabla sijaanza kwenye hii madhabahu, nilikuwa nasumbuliwa na presha ndani ya miaka 20.
Miaka 20 unasumbuliwa na pressure.
Miaka 20, alafu ilikuwa ikinisumbua nikipata mimba tu. Nimeteseka Muhimbili hadi Muhimbili na
Ukibeba tu ujauzito pressure inapanda juu.
mimba tu.
Ehe.
Baada ya kuanza kwenye madhabahu hii, huwezi amini.
Ehe. Eh.
Yaani nilikuwa nikija kila ibada.
Eh.
Kwanza mara kwanza nilivyokuja nimekaa pale.
Sawa.
Hasa kwa sababu sijawahi kuingia kanisani, mimi ni Muislamu. Na familia yetu wote tumezaliwa Waislamu.
Sawa, sasa baada ya kuhudhuria hapa na maombi, nini Yesu amefanya?
Baada ya kuhudhuria hapa na maombi, kuchukua vifaa vya kiroho na maombi, nimepona kabisa.
Sawa. Pressure imetoweka na uko mzima kabisa.
Nimepona kabisa. Niko mzima hadi ndugu ananishangaa.
Nyanyua mikono yako juu, mtukuze tena Yesu kwa makofi mengi na vigelegele vikubwa. Ushuhuda wa pili.
Shuhuda ya pili ni mwanangu wakati anasoma shuleni. Alikuwa hana akili hata kidogo, ila baada ya kumchukulia kadi ya partnership, sasa hivi anasoma vizuri na katolewa darasa B, yupo A.
Sawa. Na anafaulu vizuri kabisa.
Amina.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu hapo ulipo.